Nitakupigia nikimaliza huko.
Nakupigia mimi wewe na matukio mengi sana.
Kajala.
Mrisho. Mrisho mpe pole Kajala.
Nyie sasa.
Kajala unasalimiwa na Mrisho.
Vipi? Mnaendeleaje?
Kajala.
Ya kumpa tukaage basi.
Hapana, nafikisha ujumbe bwana.
Sawa kata sawa tuage wewe msubiri.
Swaiba wangu anateseka.
Sasa ujumbe
Kajala.
piga magoti basi msamehe.
Acha Kajala.
Ndio bwana, hebu tukaage kwanza.
Kajala.
Dada.
Acha
Hapa
Nakuomba.
Najua sawa. Kwako dada Zama, neno lolote la pole kwa
Twende tu Kajala aka. Twende.
Bwana.
Hao ni magari.
Hebu twende pita. Musa, nakuja. Ngoja kwanza tumalize kuaga. Nataka tumekuja hapa afu tunangoja kuzurura tu. Mwijaku msamaha wako tutaufanyia kazi. Najua unampenda sana. Sawa hivi. Ufanyie mwili hapa.
Wamewaweza leo kutokuwa tumia kamera, nimewafurahia.
Tutaimba na sisi huko si mbali karibu, tutaimba na sisi huko kule tutawaona wapendwao, wapendwao na Yesu Bwana, tukashirikiana nao, itakuwa furaha kubwa. Si mbali, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko, tutamwona na Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi wetu, tutashangilia daima, tuna hamu ya kwenda kwetu, si mbali, si mbali, karibu, Yafiche ubavuni mwako maisha yangu, nifikishe mbinguni, wokoe moyo wangu, ngome nyingine sina, nategemea kwako, usinitupe Bwana, nipe neema yako.
Pole sana kwanza Kajala. Okay. Sawa, ushikaji wenu I think ni wa muda gani labda pengine?
Muda mrefu, ndio maana nikasema ni mtu ambaye ninajuana naye muda mrefu tokea wanatoka wao kimuziki. Yaani ni wadogo ambao yani hivyo. Nilikuwa
Taarifa ulizipata wapi labda pengine? Taarifa ulizipata ukiwa wapi labda?
Mimi nimeziona kwenye mitandao kama watu wengine. Yeah.
Okay. Sawa, samahani lakini umekuja na range yako.
Tuko kwenye msiba Vidox. Naomba tuongee mambo ya msiba.
Labda Watanzania wanataka kujua ulishakabidhiwa au hujapewa.
Tunasema tuko msibani, hivyo vitu vingine vya hivyo mnavyovisema vikitaka kuongeleka basi vitaongeleka, lakini hapa tumekuja kwa ajili ya kumwaga mwenzetu na kumpumzisha mwenzetu, basi tuiheshimu hilo.
Sawa, na nimependa umeongea kitu kimoja ukasema maisha ni mafupi kwa jinsi ambavyo ulikuwa watu mmeongea na kushangaa hajaumwa, lakini ghafla amefariki. Tunajua kuna watu wengi wanakupenda huku duniani na wamekuwa wakiweka wazi hilo hapo. Kwa nini usiruhusu naye kuonyesha kwamba unakubali upendo wao, kwa sababu maisha ni mafupi, huwezi kujua either ni yeye ama ni wewe.
Ndio maana nikakwambia hapa tumekuja kuongelea mambo ya Maunda. Kwa hiyo tuongelee mambo ya msiba, hivyo vingine unavyovitaka utanitafuta pembeni.
Kweli. Sawa basi, lakini
Kajala, of course Maunda ameonekana alikuwa ana mastaa wengi wameshare zile chats nyingi ambazo alikuwa anawatafuta. Yeye alikuwa anaonekana anawatafuta sana mastaa kuwakumbuka na kuwasalimia. Yani wengi wanaonekana yeye alikuwa anaanzisha chats.
Ni kweli.
Hii inatukumbusha nini kwa mastaa lakini pia jamii nzima kwa ujumla?
Ndio tuone kwamba alikuwa na upendo. Maunda alikuwa ana upendo. Yaani kwa hiyo usimchukulie labda mtu kwamba yani kwamba alikuwa ni msanii wa muda mrefu, yani ukaona tu kwamba yani huwezi kuchat naye yani hivyo. Umenielewa? Maunda amefanya muziki mzuri tokea zamani na watu wote tunaliheshimu hilo. Kwa hiyo watu wanabidi yani tuwe tunatafutana. So mtu yani unamtafuta yani ndo unashtuka kwamba kumbe alinitumiaga message sikujibu. Yani unaingia kwenye DM yake. Yani kwa hiyo tu tunachekiana mara kwa mara, ukiona DM mtu amekutumia, jaribu kurespond kwa sababu huwezi jua. Unaweza ukaamka asubuhi ukaambiwa amekufa, kumbe amenitumia message jana, alafu mimi sikujibu.
Usisahau kusubscribe, HBTV, HBTV.
Yeah.